Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi acha niende kwa mada ambayo Kimu ameleta hapa. Mimi nataka niambie members
Wewe umetoka hapa.
na wabunge wenzangu kuwa madharau itaisha na ipo siku itaisha. Sasa nataka nimwambie Bwana Rigathi Gachagua, na kama haujui, Dr. Matiangi ako na party ambayo inaitwa UPA,
Uber.
UPA. Mi najua mjui, na hiyo party iko na governor Nyamira County, na hiyo party iko na MCAs all over Nyamira County ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Alfayo Ngereza, anatoka nini ward yangu. Sasa mimi wacha niwaambie, hii madharau ndogo ndogo bwana itaisha. Wingi ya kitu sio kitu, akili ndio inamata hapa.
Mr. Speaker.
Bwana Rigathi Gachagua, wewe sio kingpin ya Mount Kenya.
Walter, kuna swali.
Matiang'i kuna kaunti ngapi? Hata kutuambia mambo ya ballot.
Asante sana Mr. Speaker.
Tuambie mambo ya ballot.
Ningeomba kuambia member mwenye kwa floor mwenye anaongea. Mr. Speaker, naomba member. Member, najua wewe unatoka kwa hiyo ukabila ya Kisii, lakini sio mbaya, lakini nakuomba tu Mr.
Sijui sasa.
Speaker, naomba member.
Kaa hapo.
O, muko wachache member na unajua. So nini stress itawaua. Naomba tu hiki msiweke kwa roho. Naomba tu Mr. Speaker. Naomba tu hiki nasiweke kwa roho. Depression itaua hao Wakisii. Pole member.
Hiyo ni advice.
Ni advice nilikuwa nakupeana. Mko wachache. Sitaki mkufe, mbaki tu.
Sawa sawa.
Mumetoshana Wajaluo, nyinyi ni wachache.
Ndio sababu nimesema Bwana Spika, madharau ipo siku itaisha. Mimi nashindwa, kuna watu wanatuambia sisi ni wachache, na ukiangalia katika economy ya Kenya, we are number 2 who are running the economy of Kenya. Bwana Spika, sasa mwenye anatuambia hapa sisi ni wachache, mimi nashindwa. Wao ni wengi na hawana kitu, hawana chochote.
Wajawahi chukua president.
Ay, tuko na maji Mr.
Sisi hao wachache na huyu
Speaker.
Hata chakula mnawapea.
Matiangi ndio tunawasaidia hapa, tunawapepa, tunalisha hao na waoni. Sasa wacha niingie kwa mada.
Wewe Omosh.
Mr. Speaker, swali kwa member.
Sina ni nini?
Yaani nini?
Mr. Speaker.
Omosh, tulia kwanza, tulia kwanza.
Swali.
Yaani kulishwa imekuuma.
Kulishwa inakuuma.
Tuulize swali na itakuwa ya mwisho.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, tuwache kudanganya members Mr. Speaker. Watu wa Lake, tuko na Lake Victoria Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na samaki Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na Raila Amolo Odinga Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na Gor Mahia Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na almost 1 hour. Niendelee Mr. Speaker.
Hamna chakula Moshi. Moshi.
Tuko na Otange.
Kweli hamna, kweli hawana chakula.
Unajua Bwana Spika,
Wako na
oda oda. Bwana Spika, maswali zingine hata sidhani kama unalao hapa. Mtu anatuambia wako na lake. Mtu anatuambia wako na samaki. Mtu anatuambia wako na baba. Number 1, lake haiwasaidii. Number 2, samaki haiwasaidii, factory iko Thika. Nyinyi ni wajinga aje? Hamuna akili. Bwana Spika, lazima tuambiane ukweli. Sababu huwezi kuja kudharau Mkisii eti hana kitu na nyinyi ndio hamuna hii.
Tuko na savana, Lake Kisii.
Mko nazo na mtumii hii. Wacha niende kwa mada ya pili.
Nyinyi mko na factory ya ndizi.
Oda.
Bwana, uko na swali? Homa Bay. Ja Homa Bay uko na swali?
Mimi nasema hivi.
Kuja uulize swali basi. Uko na jambo inakuuma? Ya, unaingia ndani, unajificha aje nyumbani?
Kuja hapa uliza swali yako.
Amesema ipo siku.
Oda oda wana factory ya ndizi.
It's okay. Wako wachache.
Mko na factory ya ndizi?
Uliza swali kama hiyo, sawa sawa.
Wako na factory ya mia.
Yes, sawa sawa.
Kwani
Ameniuliza, wacha nimjibu. Ameniuliza kama tuko na factory ya ndizi.
hata sio ndizi peke yake.
Enda Kisii kwa Mheshimiwa Niarati uone kama hakuna factory huko ya ndizi.
Nimesikia ameweka kwake.
Bwana, lazima muelewe.
Hiyo ni yake.
Speaker, protect me tafadhali.
Oda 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 Order, order, order. Order, order, order.
Kisi moja.
Order. Ah, Omosh, tulia.
Nakwambia wache kuunga watu mkono, msikii.
We tulia. Order, order, wewe.
Wao wanakuchukia.
Sasa wanauliza ni store ama ni factory? Hiyo ni swali wanauliza.
Ni factory.
Ni factory.
Yes. Sasa wacha niendelee nikisema hivi.
Kumalizia.
Tena factory ya ndizi na ya samaki, Mr.
Oh, wewe Omosh.
Speaker, hata ana
Wewe tulia.
Ya samaki iko Thika.
Wacha niendelee nikisema hivi. Bwana Spika, mimi si ati na support mtu, lakini hii jamii ndogo mtashangaa nayo.
Hakuna.
Na sisi raundi hii tumeamua hatuwezi bebwa, hatuwezi sukuma punda ambayo imechoka kama Mkisii.
Omosh bwana. Omosh.
Tumesukuma nyinyi miaka nenda miaka rudi, hamjawahi faulu. Raundi hii ni tawe. Mkisii amesema ni tawe. That's why tumeona Mkisii amejipanga. Mada ya pili, kuna watu wanasema wimbo ya must go, na mimi ni allow niwaambie hivi wa Kenya, must go, tunajua wenye walianza must go. Saa hii wanaanza hata kutudharau, wanasema sisi ni jamii ndogo. Mkiendelea hivyo hiyo must go, tutarudi hapo kwa must go, kwa sababu hatuwezi beba ujinga na jamii kubwa. Nyinyi mnajifanya ni wengi, kazi yenu ni kusaana tu, hakuna Kenya mna produce hii Kenya.
Akina wanakulana usiku sana kama si wakisi.
Ukiangalia watu wanasema ni wengi, kwa economy ya Kenya hakuna Kenya wanachangia. Watu wa furugu, watu wa mawe, watu si wa nini. Jameni, kuja na candidate yenu kama mnasikia wivu na Matiangi. Matiangi yako tayari kupeperusa hii bendera ya Kenya. Kama wewe unasikia vibaya, leta dada yako, leta ndugu yako, simamisha yeye tuone kama atatoa William Ruto. Kama unaona Matiangi ni mbaya.
Na Matiang'i peke yake ndio maana.
So heshimu hii jamii ndogo na mjue Matiangi ako na party yake. Thank you very much.
Number 3.